Wanasema hivi, kwa mfano mimi niko huru, mimi nina uhuru wa kuchagua timu ambayo ninaipenda. Mfano mdogo sana wa kawaida.
Ndio.
Yes.
Labda mimi napenda Arsenal ama Simba, yes.
Simba, sema wewe ni shabiki wa Simba.
Lakini kumshawishi ama kumlazimisha mtoto wangu na yeye aipende Arsenal, hapo ni kukiuka uhuru wa mtu mwingine.
Ndio.
Tuko vizuri. Kwa hiyo tusimame katika muktadha wa demokrasia hapa hapo.
Kabisa kabisa. Asante. Mimi kwa sisi kama MECIRA, kwa sisi kiki.
Hausikiki Habibu.
Jamaa.
Sogeza juu kidogo.
Hapo sio kaitafuna sasa.
Hapo vyema.
Sisi kama MECIRA ni sehemu ya jamii, na tunafahamu sasa hivi jamii yetu ipo kwenye uchaguzi. Na wakati wa uchaguzi ndio wakati ambapo sisi wananchi tunapashwa kutulia, kusikiliza ili tuamue. Na mnafahamu tukiamua leo manake tunaamua kwa miaka mitano.
Mitano.
Kwa hivyo na tunafahamu nchi yetu ni ya kidemokrasia. Na Salma, demokrasia yenyewe tu ni neno nafikiri la Kigiriki, linakusanya maneno mawili, demos
And Krates.
Yes.
na krates.
Practice.
Demos manake watu na krates manake utawala au nguvu.
Krates.
Kwa hiyo demokrasia maana yake ni watu,
Ndio.
sio chama cha siasa, ni watu.
Okay.
Katika muktadha wa Tanzania, wanademokrasia au wadau wa demokrasia ni sisi wananchi. Nimesema hapa mwanzo off record, nimesema mimi hapa naweza nikamshauri mwanangu apende Simba. Bana wewe, mimi nashabikia Simba, mwanangu namnunulia na jezi ya Simba.
Simba.
Nikimlazimisha mwanangu kuwa mwana Simba, yaani kumshawishi apende kitu kimoja na kumlazimisha awe mwana Simba ni kitu
Yes.
Kingine.
Kingine kabisa.
Sasa hapo ndo sisi tunataka tumeona tutoe mawazo yetu pia kwa jamii, kwa sababu jamii yenye misingi ya demokrasia ni jamii inayosikiliza watu.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia, ukisikiliza mijadala inayoendelea katika taifa letu sasa hivi, watu wanatamani matamanio yao na mawazo yao yawe alfa
Na omega.
Na Omega.
na omega. Sasa ndo sio hiyo, sio misingi ya kidemokrasia.
Ya kidemokrasia ndio.
Ndio maana sisi MECIRA tumetoa taarifa kwa umma jana, tukiwataka Watanzania wadau wa demokrasia ambao ndo sisi wananchi sasa, tuichukue hii hali inayotaka kutengenezwa kwa tahadhari kubwa, kwa sababu demokrasia inatutaka tusikilize zaidi, demokrasia inatutaka tushawishi, sio kulazimisha.
Okay, ndio.
Kuna vitu viwili, kuna kushawishi na kulazimisha,
Ndio.
Kuforce.
kufosi au kushinikiza.
Au kushinikiza.
Sasa ukisikiliza mijadala ya watu, taasisi mbalimbali, vyama vya jumuiya mbalimbali, watu wenye majina makubwa, wana hiyo line hiyo ya kushawishi wanaikwepa, yani wanavuka.
Yes.
Sasa wanatoka kwenye kushawishi mpaka
Wanaenda kwenye kuforce.
Kwenye kulazimisha.
Kushinikiza sasa.
kushindikiza na kulazimisha. Mimi natakiwa ni kushawishi Salma ujiunge MECIRA, na nitakushawishi kwa kukuonyesha merits zetu.
Ndio.
Sisi tutafanya mafunzo kwa wanahabari, tunaandaa ziara za wanahabari, tunawalipia masomo wanahabari na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Ndio.
We unaona hiki kitu kina nifaa, mimi sitaki kukulazimisha wewe. Unaona sasa haupo MECIRA, sio nini?
Mm.
Nikikwenda kwenye kukulazimisha na asante sana, nakwenda kwenye udikteta sasa.
Naingilia uhuru wangu sasa.
Kwa sisi hapa taifa letu lina mstari mwembamba sana kati ya demokrasia na udikteta.
Na dictatorship.
Na mnaona, mnaweza msielewe hata hii kufanya bullying. Yaani Musa ametoa maoni yake, tunaacha kujadili maoni ya Musa, tunamvamia Musa.
Musa mwenyewe, yes.
Hiyo ni moja kati ya chembe za kidikteta.
Mwangalie kwanza kichwa lake.
Yes, yule kashanunuliwa yule tumbo kubwa, manake tunamlazimisha sasa aogope kutoka hadharani na
Yes. Kutoa maoni
Kutoa maoni
kutoa maoni yake.
yake.
Huo ni udikteta.
yake.
Kwa hiyo udikteta tunataka kuweka nchini kwetu, tunataka kuingiza udikteta tuliouficha katika kipengele cha kutoa maoni. Yaani
Ambapo ni uhuru wa kila mwananchi.
Yaani sisi tunasema mimi natoa maoni yangu. Sasa maoni yangu wenyewe namshambulia Musa. Kumshambulia Musa, namshambulia Musa ili Musa tena kesho asiseme kuhusu maoni yake. Sijui unanielewa hapo?
Ndio.
Kwa ile hali ninayoitumia kukulazimisha wewe kupitia uhuru wangu wa maoni, kukulazimisha wewe, mimi sasa nahama kutoka kuwa mwanademokrasia na kwenda kuwa dikteta, kwa sababu demokrasia inanitaka mimi ni kushawishi.
Kwenye misingi ya kidemokrasia. Ndio.
Chama X kwa mfano kimesema sisi hatushiriki uchaguzi. Kidemokrasia ni haki yao. Hiyo ni nini?
Ni haki yao.
Sasa kutupitisha huku sasa tukiamka asubuhi Twitter hatushiriki uchaguzi, sijui msifanye hivi.
Ni haki yao.
Pale sasa wanatulazimisha.
Ambapo wanakosea.
Kosa kubwa sana. Sasa kitu ambacho sisi tunapaswa kujua, sisi tupo hapa tunaongea hapa. Watu wanaohusika na mambo mbalimbali wanafuatilia. Wapo watu wanahusika na mawasiliano, tusikosee. Wapo wanahusika na ulinzi na usalama, kwa kisha tuko salama.
Yes.
Ndio maana mimi na wewe tunaweza tukarudi nyumbani kwetu tukawa tunakunywa soda, tunakula, hatuna pressure.
Yeah.
Lakini kuna watu wanahakikisha sisi tunafanyaje? Na kwa sababu ya uhuru wetu sisi, wakati tunazungumza kuna maeneo tunapatia na kuna maeneo tunakosea.
Tunabananga.
Sasa tunapokosea pale, wale watu wanaohusika sasa na kipande chao kile wakitushughulikia au wakitutaka tutoe ushirikiano, ndio inakuja kuwa nini? Kuwa nongwa. Kwa hivyo sisi MECIRA tumeamua kupaza sauti, kwa sababu sisi slogan yetu tupaze sauti. Tumeamua kupaza sauti kwenye hili kuhakikisha tunawaambia, tunawakumbusha Watanzania.
Tunarudi Mchange, tunarudi.
Asante sana.
Ulikuwa unazungumzia kuhusiana na demokrasia, kwamba kumshawishi mtu kupenda kitu ni jambo moja, lakini kumlazimisha kwa nini hajapenda kile kitu ni jambo lingine.
Jambo lingine.
Kuna jambo lilitokea hapa hivi karibuni ya mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha ACT Wazalendo, Monalisa Ndala, ambaye aliibua hoja ambayo watu wakazungumza sana, lakini pia kuna watu wakamuona kama ni snitch hivi, wakamuona kama ni msaliti huyu, vipi huyu. Yeye aliweka pingamizi ya kwamba aliyeteuliwa kuwa mgombea wa rais kupitia ACT Luhaga Mpina hana vigezo, lakini watu wakamuona snitch. Kwenye demokrasia hapa swala la Monalisa Ndala tunalizungumziaje?
Hivyo hivyo tu, bila kuingia ndani kwenye hilo swala, kwa sababu ni swala la kichama.
Yes.
Na mimi nataka najikita kwenye vitu vya jumla kama nchi.
Yeah.
Hivyo hivyo tu nimesema mwanzo hapa, ninaweza kukulazimisha wewe usitoe maoni yako au utoe maoni ninayoyapenda mimi ili nifikie lengo langu mimi. Huo ni udikteta. Udemokrasia inamtaka. Si yule Monalisa katoa maoni yake kuhusu chama chake. Chama chake kinakwenda kinafanyaje? Kinamjibu. Yaani manake nini? Mimi hapa ninayesema Wasafi ni nzuri na huyu anayesema Wasafi ni mbaya.
Mbaya.
Mimi natakiwa nisikilizwe hoja zangu kwa nini Wasafi ni nzuri, na huyu asikilizwe hoja zake kwa nini Wasafi ni mbaya. Alafu mimi nisihukumu. Yaani zile hoja zangu nisizipe ushindi. Alafu wewe Salma umenisikiliza mimi, umemsikiliza mwenzangu hapa. Wewe unajua majibuni kwako Wasafi ni nzuri au sijui umenipata vizuri.
Mbaya.
Sasa sisi tunataka, mimi nikisema Wasafi nzuri, wote humu mseme, sijui unaelewa ninachokisema. Yaani tunapoibuka sisi MECIRA ni wapi?
Tunakupata.
Ni pale ambapo kuja kwenye case study sasa kubwa.
Yes.
Pale ambapo chama X na wadau wake, sio, wanataka kutuambia ili uchaguzi uwe huru na haki, wao washiriki. Wengine wote hapana, hawa huyu kanunuliwa, huyu kahongwa, huyu sio. Huo ni udikteta sasa, sio? Uchaguzi utakuwa huru na haki. Wewe ukisema huu uchaguzi ni mbaya, sishiriki, sisi tunasema alhamdulillah. Usifanyeje?
Usishiriki.
Chama X kinakuja kutuambia sisi kwenye maji, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Kile.
Chama Y kinakuja kutuambia sisi kwenye kilimo, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Mwananchi mimi nasikiliza wote, namsikiliza Salma, namsikiliza kaka, na kusikiliza wewe. Lakini chama X kikitaka kunilazimisha mimi kwa sababu mimi sishiriki, iliko chama X. Kwa hiyo uchaguzi huu ni nini?
Ni batili.
Ni
Hiyo haifai.
Okay.
Sijui umenipata vizuri? Hiyo inaitwa hiyo mbaya hiyo. Kwa hiyo msemo anasema hiyo nini?
Hiyo mbaya.
Hiyo mbaya hiyo.
Sasa hapo hapo Bwana Mchange, wananchi Sisi kama wananchi tunalijua hilo?
Sisi sasa ambao ndo wadau wa demokrasia.
Sasa nami kwa kuongezea, kwa sababu nani dakika pia zinakimbia, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio.
Kidemokrasia, wewe mwenye umri wa miaka 18 una haki na uhuru wa kwenda kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye wewe unamtaka.
Ndio.
Sasa kwenye mantiki hii, mimi napoambiwa kwamba inabidi utumie uhuru wako kidemokrasia, upige kura na nini, hakikisha unaamka asubuhi mapema unaenda kushiriki, ukimaliza vitu kama hivyo, hapo nimeshawishiwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sipaswi kuambiwa yani lazima tarehe 20, yani wewe nyanyuka, acha shuka yako, yani nenda kwenye sanduku la kupiga kura, pale inakuwa ni dictatorship.
Yaani ni hivi Salma. Ndio, kwa sababu kupiga kura ni uamuzi wako, unaweza usiendi kupiga. Yaani sio tu wewe kupiga kura, hata chama cha siasa chenyewe.
Aha.
Sasa sisi hatushiriki mwaka huu.
Okay.
Kwa mfano iko chama X ninachokisema, akijashiriki chaguzi mbili, wala watu hawajaacha kupiga kura. Mwaka 95 hawajashiriki, mwaka 2000 hawajashiriki. Watu hawajaacha kwenda kupiga kura. Na hata ukiangalia chama pekee cha siasa ambacho kimeshiriki chaguzi zote cha upinzani ni CUF.
Ndio.
Yaani tangu tumeanza vyama vingi Bwana Musa mpaka leo chama pekee ukiondoa CCM ambacho kimeshiriki kila uchaguzi ni chama cha wananchi CUF.
CUF kuanzia 95 mpaka leo.
Kuanzia 95 mpaka leo. Vyama vingine vyote leo kinachogombea, kesho akifanyaje? Lakini hatujapata wakati watu wakatengeneza mazingira ya kuwalazimisha watu kwamba watu wote wanaoshiriki uchaguzi ni hivi. Unaweza ukawa na kadi ya kupiga kura na ni hiari.
Okay.
Yaani kugombea uongozi ni hiari, kupiga kura ni hiari, chama cha siasa.
Ni hiari.
Kwa sababu mimi naweza nikasikiliza wagombea, nikamsikiliza mgombea wa TLP, wa Chadema, wa CUF, afu naona zote takataka tu. Naenda zangu kulala. Ni nini? Ndio pale tume za uchaguzi na sisi asasi za kiraia tunawahamasisha watu. Tunawashawishi watu, tunawaambia nendeni mkasikilize wagombea. Ukimsikiliza mgombea wa chama fulani unaweza ukaelewa kwamba una changamoto zako kuhusu maji, akakushawishi. Hatutakiwi kuwaambia watu wasifanyaje, wasishiriki. Kuambia watu usishiriki, huo ni udikteta. Yaani tunawalazimisha watu. Sisi manake tumepashwa, sisi tuna wanachama wengi. Iko chama, kwa mfano chama X kina wanachama wengi. Kinaamini kina wanachama wengi. Basi washasema washiriki. Sasa wanachama wao wanaelewa watashiriki. Lakini kwa nini mgombea wa chama cha siasa anatoka anakwenda hadharani? Kwa sababu ile neno demos na crack ile nini ile na kratos, maana yake uchaguzi wako ili uwe na maana lazima upigiwe kura na nani?
Kratos.
Na watu.
Ndio.
Sawa eh? Yaani watu ndio wanakupa mandate. Sasa sisi chama chako kimekupitisha, sisi tunakupa haki ya kutuongoza. Kwa hivyo sisi kama MESIRA tunawataka wadau wote wa demokrasia ambaye msingi ni wananchi, kwanza kuwakemea hawa watu wanao push hizi agenda ambazo si za maana kwa maisha yetu.
Okay.
Pili, kupaza sauti kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki ya kuwasikiliza wagombea ili wawe na wajibu wa kuwadai. Kwa sababu asikudanganye mtu, baada ya mwezi wa tatu wa kwanza hapo tutaanza kudai maji, tutaanza kudai, tutapita kwenye mashimo, tutadai barabara.
Ndio.
Utamdai mtu vipi huduma kama ukumchagua? Sio unapata vizuri? Bora umchague Salma afu ashinde Kipanya. Lakini ulikwenda ukafanyaje? Ukavote. Sasa wewe unaniambia mimi nisishiriki uchaguzi na unanishawishi nifanye mambo mengine ambayo hayafai siku ya uchaguzi. Lengo lako nini? Lengo lako ni kuniingizia hofu na kumuingizia hofu mtu ili aamue kitu. Huo ni udikteta.
Tunarudi kwenye swali langu lile kabla Derrick hujauliza, kwenye swali langu lile la kwanza, haya yote uliyozungumza kwamba kumshawishi mtu kwenye jambo moja ni jambo lingine, lakini kumlazimisha kufanya jambo ni jambo lingine. Wananchi sisi bwana tumegawanyika.
Ndio.
Kuna watu wana upeo wa kielimu wa jambo fulani, kuna wengine yani ni kama kufuata mkumbo, akisikia hili anaona sawa, akisikia hili anaona sawa.
Maamuma.
Maamuma.
Okay, neno zuri kabisa.
Basi my mom tumejitoa, tutafanya kazi ya kuwaongoza.
Sasa kama MESIRA, mbali ya kutumia vyombo hivi vya habari kama hivi leo limekuja bwana Mchange, mnatumia njia gani tena nyingine za kuhakikisha kwamba hiki ambacho ulichokisema hapa kinawafikia wananchi waweze kutambua, kumbe mimi sipaswi kulazimishwa, napaswa tu kushawishiwa, alafu maamuzi yanabakia kwangu mimi?
Ndio. Naamua mimi. Ni sisi kwanza tumeiona hiyo hali. Tumefanya assessment, tumeona hiyo hali. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunapaza sauti kupitia Hizi nafasi tunazozipata kama hii. Lakini hatua ya pili tunaendelea na kuchakata, tutakutanisha wadau, tutaunganisha wadau wa demokrasia kupitia clusters mbalimbali, hivyo vyama vya siasa, vyama vya kiraia, vyombo vya habari, ili tunapozungumza kama taifa tuzungumze kama taifa kwa maslahi ya taifa. Sisi wote tuna interest zetu binafsi, lakini hivi vyama vya siasa hivi, hii CCM unaiona hii hapa, naona picha hii gazeti. Hii CCM ni chama cha 4, ilianza AA, ikaja TAA, ikaja TANU, ikaja mwisho nini? CCM. Kwa hivyo leo vipo, kesho hii CCM ni ya 4 katika ile origin yake. Hiyo vyama vingi vya siasa leo vitakuwepo, kesho havitakuwepo.
Havipo.
Sisi kama taifa tupo hapa milele. Mimi nitakufa, kizazi changu kitakuja, kitakufa, kitaondoka. Tanzania hii ipo.
Ipo.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye mawazo yake yanaamini kwenye sasa, lazima sasa huyo sio mtu mwema, kwa sababu unaweza usishiriki uchaguzi huu ukashiriki uchaguzi huu, sio uchaguzi wa mwisho. Sio umenipata? Huu sio uchaguzi wa uchaguzi huu.
Wa mwisho.
Kuna uchaguzi ambao alikuwa wa mwaka 95 aligombea Kikwete, hakushinda kura za maoni CCM, hakuhama CCM, hakususa, hakuhamasisha watu wasishiriki uchaguzi, hakuhamasisha wana CCM wasifanyaje, wasimsupport Mkapa.
Wasi
Mwaka 2005 sikawa.
Ndio.
Mwaka 2005 Kikwete anagombea na Magufuli aligombea kura za maoni. Magufuli hakushinda, alihama CCM, alisusa, alihamasisha maandamano.
hakuhama, hakususa.
Mwaka 2015 kawa.
Hapana.
Sijui umenipata picha inavyokwenda hivyo. Kwa hiyo sisi kama wananchi lazima tujue kwamba hawa wanasiasa hao watakuja na wataondoka.
Na wataondoka.
Hii Tanzania yetu nini ipo, na hamna mtu atakayesema mwenzake atalinda, ni sisi.
Itabaki.
Yaani sisi wenyewe, sisi tukiruhusu mwanasiasa atupangie, hatuwezi kufanyaje? Kutoboa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa asasi yetu ya wanahabari, na tunaendelea sisi tuna mkakati mzuri wa tunaandaa sisi vipindi vya elimu kwa umma.
Okay.
Sawa, elimu huru bila kushirikiana na tume ya uchaguzi, kwa sababu sisi si wananchi na hatupangi mabaya, tunapanga mema kwa nchi yetu, tunawafikishia watu taarifa.
Ndio.
Kwa hatua ya kwanza hii tunaanza kwa ajili ya kufanya awareness, kama wewe umeelewa na sisi tumeelewa hapa, na tunawasihi wanahabari, ukipata nafasi ukazungumza jambo lolote, wakumbushe Watanzania kwamba yeyote anayekulazimisha usifanye kitu, huyo ni dikteta na ni wa kumkwepa kama ukoma. Mtu mwema, mwanademokrasia atakushawishi.